Show. FFL Show.
What up, what up, my people? Thank you for tuning in to FFL Show. Na leo tuko FFL Show on the street. Today, manze niko privileged to visit one of our friends, manze, here in Juja. Area code niko wapi? Near JKUAT. And this place is called Sunny Square. Sunny Square is a place watu wanafanya mabiashara, kuna mahamri pale wanauza, nikiangalia pale juu tissues, Happy Meal and all that. But today nataka kupiga story na one of our friends, anaitwa DJ. So we want to know his story, tujue alianzia wapi and what inspired him to start even DJing and all that. So before we start the episode, remember this episode has been sponsored by Vortex Internet. Niliwaambia Vortex Internet wana provide internet Juja, wapi kwingine, Ruiru, K Road, Witeithie, Makongeni, Kisii, Ngoingwa and all that. So if you are looking for an internet provider bana, tafuta Vortex Internet. Their prices are very affordable. If you want 5 Mbps, 10 Mbps, 20 Mbps, watakusort. Sawa sawa. So this time wacha tupige story na DJ tujue story gani yako nayo ya kutupatia. Sawa sawa. So stay tuned and don't touch the dial. Remember to subscribe and hit the notification bell so that when I post this episode, you'll be the first to be notified. And for the returning subscribers, tunawapiga saluti sana. Nyinyi watu wa nguvu sana kwa kutusupport na kushare this episode. Sawa sawa. Guys, and before I forget, kuna wale watu wanakaanga kidogo kidogo, bo sina credit, unaanza ku reverse call. Sasa stories za ku reverse call weka nje manze. Umekaa kwa nyumba, you don't have credit, tunataka kwenda kwa duka, wacha hizo, unakimbia ukienda wapi? Now buying airtime has been made very easy at the comfort of your house, at the comfort of your business where you are manze, you just buy credit. Unafanya nini? This you can buy credit in from any network, whether ni Telkom, whether ni Airtel, whether ni Safaricom. Enda pale kwa paybill, enda lipa na M-Pesa paybill, weka 89895 and then account number ni your number, your phone number ama the number that unataka kununua credit, and then weka amount sawa sawa, na usijali kama una pesa kwa M-Pesa, pale hivyo itakuuliza kama unataka kufuliza. Kama una pesa you can fuliza, na kama uko na pesa no problem, sawa sawa. So 89895, nunua credit, enjoy, alafu uongee bila limit, sawa sawa. Yes. Thank you for kutupatia the honor even to interview you, bro, manze.
And thank you so much for as well coming and also finding time. Eh? Yeah, it's an honor.
Uko fiti?
Eh, niko bie.
Long time.
Long time.
Acha nijifanye hata sikujui. We start from there, but I know nakujua kidogo.
Unajua sasa hiyo ni trend, lazima kwanza ujifanye mtu, hujui mtu ili ati unaanza nilikuwa nimekuona wapi?
Ndio tuweze bana, ndio our viewers wakujue kidogo. By the way, hebu tuambie unaitwa nani?
Yes. Mi naitwa DJ Nan.
Yes.
NAN. Yes, DJ Nan, the choir master.
NAN. The choir master.
Yes.
So acha tukurudishe kule nyuma. DJ Nan ametoka wapi? Amezaliwa wapi and all that, ameoa wapi? Yes.
Sasa hapo kwa mwisho kuna kastori unajicreatia, sijui nikametoka wapi. Anyway, DJ Nan
Yes.
ni wa kutoka mahali kunaitwa Murang'a.
Murang'a.
Yeah, born in Murang'a, raised in Murang'a. Kusoma amesomea Murang'a. Actually, I usually say for my first 18 years have been groomed within one area.
Okay.
Kwenye nilisomea ilikuwa inaitwa Mathanya Nursery.
Nursery, eh?
Tukafunzwa na mwalimu alikuwa anaitwa Wamwagi.
You still remember the name?
Wamwagi wa Kife.
Noma sana. Oh, noma.
Na alikuwa neighbor yetu.
Yes.
A friend to my grandmother. Then nikaruka hii side ingine, just kuruka fence tukaingia Mathanya Primary.
Yes.
Then tukarudi the other side, nikaenda Maragua Ridge Secondary.
Hapo tu.
Eh, secondary school.
So ni hapo tu.
So what I'm trying to tell you is within those years, the 18 years, the first 18 years, sijaitoka within my premises, within our area.
Yes. So ulikuwa grounded, ni kama uko grounded.
So I was grounded. Yeah.
Oh, noma sana.
Yeah, na nilisomea nini polling station.
Polling station. Noma sana.
Shule yetu.
Tunajua polling station ni public schools.
Exactly.
Waambie ndo waelewe, unajua.
Sasa huko ni kwenye ndege ikikuja kutua in case hakunanga kurequest, Hata headmaster alikuwa anapata ndege ilisha tu anaanza kuuliza ni ya nani.
Yes. Yeah. Aha, kuna Ndege imeshatua. Ni ya serikali.
Yeah, but tulisoma and later on I shifted now to Thika in search for greener pastures.
Noma, noma sana. Thika. Noma sana. Unajua kuna wale watu kama mimi nimetoka Western. Ukisikia tu mtu ameenda ushago nasikianga umetoka Nairobi. Nairobi is just everywhere, si ndio? So ukitoka uliwaambia unaenda wapi?
Ah, nilisema naenda town, lakini generally ni kama tu nakuanga tu ushago wenu, but I we thank God.
Wapi Thika?
Ni Thika tu.
Thika. Okay, nini nilikuleta Thika by the let's tukuje hapo ndio search.
Mi nikikuja Thika, I came to learn actually.
Yes.
I came to acquire higher learning.
Oh.
So I came, nilikuja shule, college. Mi nimesoma pia. Nikafanya diploma in information technology, IT.
Oh, nice.
Then later on nikaenda ku advance to bachelor's at JKUAT.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo DJ Nan amesoma.
Ni kibazuu tu hivi hivi, ni vile huwa kinajifanya.
Aha. Oh, noma sana. So kama si kuja university, bro, ungekuwa bado huko.
Ah, believe you me, ningekuwa tu ushago.
Oh, nice. Alafu ukiwa mtoto kuna ile kitu ulikuwa unaulizango unataka kuwa nini ukikuwa mkubwa?
That's one of the questions zenye huwa zinaniuma sana even to date.
Yes.
Juu, me when I was growing up, I wanted to be a policeman.
Yes. Policeman.
Yes.
Of all the if you listen to kids kitambo kwa nasikia I want to be a pilot, I want to be a hapa ni wapi?
Yes, of all things, I wanted to be a policeman. A pilot, sijui nini.
Now you have
Mimi, no, this is a very different.
another title.
So myself, I wanted to be within the forces.
Yes.
Eh?
Okay.
And to be precise, I'm so good when it comes to investigations. I wanted to be an investigator.
Oh, CID.
Nilikuwa nataka, by then walikuwa naitwa DCI. Actually hata sikuwa najua kuna NIS.
DCI. Ah.
Juu kama ningejua kuna NIS, ningeaspire kuwa one of them.
Noma sana.
So I wanted to be a policeman. And the reason as to why hiyo swali huniumiza ni, I remember when I was in Form 2, my history teacher who happened to be our class teacher alikuja akaniuliza, akasema hiyo class anaidedicate kujua aspiration ya kila mtu.
Yes. Yes. Okay.
So akaanza vile tu tulikuwa tumeanzia pale mwanzo hivyo kukuja hivi tumezunguka zunguka hivyo kuuliza, unasikia wa kwanza alisema sijui alikuwa anataka kuwa aeronautical engineer, hata sijawahi jua even to date hiyo ni nini. Mwingine actuarial sijui what, sijui kulikuwa na maengineer.
Yes.
Then it was my turn.
Okay.
Very innocently, I stood up and said, when I grow up, I want to be a policeman. The entire class,
Wakacheka.
unasema kucheka kama kuburst, including mwalimu.
Hata mimi ningecheka tu.
Kwanza chenye kilinistua sana ni mwalimu mwenyewe kunikemea. Akaanza kusema, now you need to walk to see and to look at whom you are working with, because there is no way a police officer, an engineer can be working together with a police officer.
A police officer, true.
For a police officer, it's with a D, you are okay.
Kwa sawa, you don't need to be in the campus.
But now an engineer, you need to have an A.
Yes.
So hiyo kitu iliniuma sana. And the funniest thing, I was a performer.
Alafu wakakuua moyo hivyo tu.
That's how it went down.
Wakachange career.
I had to.
So after umefanya IT, why did you decide to become a DJ after umefanya already the IT?
Actually, my journey now, being a DJ, yeah? Let me start it from when I was in high school.
Yes.
When I was in high school, I think I've been brought up, I've been a very different kid, even in terms of being brought up. Eh? Juu I'm very sure most of the kids hata wakiwa primary school, unapatanga mtu anajua hobby yake.
Yeah, true.
But now in my case, I didn't know my hobby. I didn't know my talent. Mimi sijai kuwa good in football. In fact, if there is something that I hate currently, if there is something I hate in full person, Ni Football.
Yes. Football.
I really hate football.
Majuu wanaitanga soccer.
Mimi sijawahi penda hizo vitu zote.
Football majuu ni rugby.
Ah, if whichever the case, me I've never.
Yes.
So, but one thing I loved was kuact. Nilikuwa napenda sana kuact.
Yes.
So nilikuwa pia na aspiration ya maybe nitakuwa actor.
Okay.
If not so, nilikuwa nataka kuwa presenter.
Ah. Alafu DJ ilitoka wapi?
So,
Yes.
ili na juu nilikuwa naona ikiwa mbali, nikaamua sasa sijui nianzie in a different way, nikaanza kukuwa dancer. So kwa shule I was one of the best dancers.
Guys, kama kungekuwa na mziki hapa tungemwachilia kidogo azikwende azikwende, lakini kwa sababu tuko in a interview set, acha tuendelee.
Mimi
Ehe.
Mi sikufichi. Ikifika ni kwa kiuno, mi yangu hutembea.
Unanyorosha.
Lakini siku hizi mwili imeanza kukua mzito.
Ai.
So mambo ina change.
Umekataa kwenda gym.
Ah, gym nayo nilisema hapana. Kitambo nilikuwa nimekonda bana. Wish I show you.
Tunashukuru Mungu.
So but anyway, then when I came to college, I had a colleague. Si nimekwambia high school I was a dancer, eh?
Yes.
Hata kama sikuwa nashikanisha manyimbo na nini na nini. I remember one day tukiwa form 4, nilipata a discussion kwa class ya my friends wakiulizana kila mtu ataje ama aimbe ile reggae song yenye mtu anajua. In my mind, I was very innocent by then. In my mind I knew a reggae song ni ya Kiingereza.
Okay.
So nilikuja wakaniuliza, na wewe yako ni gani? I innocently sang "I love you baby." Oh yes. Whoever knows Kikuyu, whoever is a Kikuyu knows that that is a Kikuyu song.
Yes.
In fact, it's a Mugithi song.
Yes.
So, but anyway, when I was in high college, I had a colleague, a cousin of mine alikuwa Kisii University and he had a laptop.
Yes.
So alikuja kunitembelea.
Okay.
Kukuja kunitembelea nikapata amefungua certain application kwa laptop yake because alikuwa na laptop, eh. Nikaona amecheza tu wimbo hapo, anajaribu kumix hivyo na nasikia hey, kuna kakitu eh.
Zinaingiana fiti.
So nikamuuliza hii nayo ni gani? Akaniambia hii inaitwa Virtual DJ.
Virtual DJ. Oh.
Pia kuna ingine alikuwa amenionyesha ya Eurotrack. Lakini sasa yenye ilinibamba sana ni Virtual DJ na nikaanza kuitumia hapo mdogo mdogo, nikamuuliza how do you load, akanionyesha vile unawekanga songs and all that.
Virtual DJ.
So that's where my career as a DJ started.
Started. So you went to school ama ilikuja tu hivyo kama passion? Because venye unaiput ni kama you grow passion after you saw the application.
So now after that, after me kuona hiyo application, it happened that later on nitapata mtu aniazime laptop yake nikuwe nakaa nayo.
Oh.
A friend of mine alikuwa na two laptops, yake na ya sister yake.
Oh.
So akaniambia na juu wewe unaonekana unakaa kaa ukiombaomba laptops, eh? Na wewe pia career yako ni ya laptop, eh?
Tusaidie na hii kidogo.
Wewe kaa tu na hiyo juu niko na mbili, siwezi nikatumia zote mbili.
Oh, nice.
So pia nikaanza kutumia zikiwa mbili, eh?
Mtaje jina, mbig up hapa.
Anaitwa Jimmy.
Jimmy. Ah, big up Jimmy.
Eh, Jimmy, big up sana, eh.
Yes.
So nikainstall hiyo Virtual DJ and all that, nikaanza kufanya ma practice kidogo kidogo.
Ukaanza ku okay.
Later on kuna jamaa mwingine pia alikuwa na nini sana na interest sana ya ku DJ huko kwa hiyo plot yenye nilikuwa nakaa. Alikuwa hadi na machine.
Okay.
I think sijui kwenye alikuwa amepata deck, akakuja nayo. Kuiona ilikuwa Numark. Kuiona Kanumark.
Noma. Sasa Virtual DJ imekuja live live.
So nikaona vile anaitumia na yeye.
Yes.
Kuiangalia tu hivyo pia nikaipenda.
Juu ulikuwa na knowledge of the virtual DJ now.
Akaniambia, nikamuuliza how do you load? Akaniambia ukiload unaweka hapa na unafinya, unaweka song, unafinya hapa inaingia. That was enough. Siku moja nikamuomba machine niende gig nayo.
Nice.
But unfortunately that gig didn't happen. And remember sijaitumia, that was my first time.
Ah, no.
So later on nikakuwa an expert kwa Virtual DJ, nikakuwa natumia Virtual DJ. Lakini kuna time ilikuwa imefika juu sijui vizuri, sikuwa nimeijua vizuri, na nimeanza maybe kupatiwa harusi juu watu wana
Unapata some gigs, eh, na events, eh?
na so kuna time nakumbukanga nilikuwa naenda na laptops mbili.
Ah.
So lazima
Unazima hii.
na nilikuwa nacheza na VLC.
Ah.
Yeah, ili zifanye nini, so lazima hii nacheza na hii.
Inaitwa creativity.
Unasema nini wewe?
So una time ile ya kwanza hii inaanza polepole, unazima hiyo kanasikia kamesonga.
Bana. Alafu unaona sasa umeziconnect zote kwa mixer, eh?
Yes.
So kila moja differently. So
Inaitwa creativity, okay.
I had to.
Oh.
But later on nikakuwa pro mazee, naichapa fiti. Bado natumia ile laptop. Then unfortunately sasa gigs zimeanza kuflow. But by then I used to volunteer ili tu nijimarket.
Okay. Ah.
Sasa shida ilikuja ikaingilia hapa. Hata si shida, nikaanza kukua pia na interest ya kukua an MC.
Ah.
Nikaona MC iko fine, iko fiti because you're commanding the entire sera, event, eh?
Okay. The event, okay.
I'm a very nice MC by the way.
Nice.
A corporate MC and pia hizi events zingine. The only thing yenye sijai kuwa perfect sana nayo ni ku MC mugithi ama kwa club, eh?
Mugithi.
Ile kuhype hiyo sijai weza sana.
Hiyo ni hype man.
Hiyo kwa club.
Okay.
So mimi nimeanza kufanya 1 2 3 hapa.
Yes.
Nimeanza kupewa event nikiwa kama MC, so naanza pia kutafuta watu wa kwenda nao kama DJ. So nikakaa pia tena natoka kwa DJ, sasa nataka kuingia kwa MC. Juu unajua MC pia unaenda na unalipo mzuri. Lakini
Alafu pesa ni cash cash.
ukikuja ukilipwa 2,000 na hakuna kitu umefanya ati kubwa, ni kuongea tu.
Ni kuongea tu.
But the good thing ni ati mimi event ilikuwa ina flow.
Nice.
In the two items, whether nimeingia kama MC ama kama DJ, I used to be very okay.
Nice.
So ikafika to a point ule jamaa, sister yake akahitaji kutumia ile laptop. So she had to get the laptop, eh?
Tu akakujia. Okay.
Nikampatia back, eh?
Nice.
Then my aunt,
Haukuwa umejipanga by then? Unajua kuna inafika
ndiko acha nikwambie. Unaona wale watu wenye,
wakati umesaidiwa you get very much comfortable.
acha nikwambie.
So you are given a grace period, okay.
Unaona wale watu wenye wanakuwa wamepewa nyumba na wafanyikazi na ma employers wao, hawa watu hawajengangi.
Yes. Ni ukweli? Wanakuanga in a comfort zone.
Inakuanga comfort, eh? So what happened, eh?
Yes.
I think kuna tu pesa nilikuwa nimejiwekea kidogo. Sijui around 27,000 hapo. Sijui kwenye ilikuwa imetoka.
That's enough.
So my aunt akaniongezea another 5. Nikaenda Nairobi, nikapelekwa tu na the same same guy. Akanipeleka Nairobi and I bought a laptop, a very nice laptop. Na hiyo ndio natumia even to date.
Nice.
Then nikaona nikienda event na laptop, watu wananidharau. Juu naenda tu na ka laptop pekee.
Yeah.
But I used to operate that laptop more than
The
actually I think hata ni vile ni more than vile natumia deck. So nikaona I need to do something. Na sasa ilifika mahali nikaanza kwenda hadi Nairobi kushow, ile kwenda kutafuta machines nione vile zina cost, eh? So nikaenda, nilikuwa nime identify machine, nikaenda kwenye nilikuwa nafanya kazi, nilichukuanga loan ya 40, I think 50,000.
50K. Oh.
Nikaenda Nairobi.
Haukuwa umetuambia ulikuwa umeandikwa, but that's a story for another day.
That's a story for another day.
Yes.
Juu niliandikangwa tu kwenye tu nilikuwa nasomea. Nikaenda Nairobi, kwanza nilitoka job 4. Chui! Nairobi direct. Kwanza nilikuwa napigia huyo jamaa usifunge na kuja. Nikafika, nikachukua machine na nikarudi. Saa nimenunua machine, I don't know how to use it because I don't have any experience, eh.
But ikiwa yako, you have all the time.
Machine yangu. Sasa nimepata a new babe. Eh? Ha. Within one month I was an expert.
Ulikuwa expert.
Yes, and that's where now ikaingia to boom. Yes, now I became a DJ.
DJing sasa. Sasa you don't au high.
Yes.
So how is the experience of being a DJ? I believe you have a family.
Yes. I have a family. I'm married to one wife, with one kid, and hoping that God will bless us with more.
Nice.
So
So nilikuwa nataka kujua how is the experience being a family man and also having a wife, because najua a DJ maybe unaweza jipata umeenda hadi job usiku, si ndio?
yes. Sometimes you find yourself ukienda hizo events usiku, but for me hizo events za usiku, unajua most of the events za usiku ni za club, eh? Sijaipenda sana kufanya kazi kwa club.
Reasons well known to me.
Nice.
Hizo sitaongea saa hii, eh? But pia nikipata huwa naenda, lakini si sana sana sana. Mi hufanya za corporates na hizi events zingine za during the day, but ikifika niko club si vile.
So
So kwa events utajipata pia umeenda hadi saa 8, saa 6 ya usiku.
Kama umeenda wedding wanakwambia we have an after party.
So you do the extension and all that. So it's a nice combination. I think actually my wife alinipenda juu ya ku-MC.
Oh, unajua kuna wife wengine wanakuangalianga hivyo wanakuambia, "Bro, you are a DJ and MC, una kazi, tafuta kazi."
The good thing ni ati yeye, I think hiyo ndio ilifanya ingie box.
Oh, nice.
Juu alinipata kwa action nikifanya event. By then I was an MC on that particular event. Na akaona vile nimefanya, kasichana kakaingia box.
Nice.
Hata kama akakusema hiyo time.
Nice. So Eric Omondi amekuwa akitetea graduates wenye wako na makaratasi na hawana kazi, si ndio? Na recently alikuwa amewaita na wakakuja in multitude. I think they were over 2000. Eh?
To be specific, alisema, I think, was it 5000 ama ni 3? Either 5 ama 3.
Yes. Alafu akawaambia wasiende shule, wasiende campus sababu the deputy president alisema hakuna kazi, watu wajisort. So au graduates unaweza waambia nini? Because I've seen wewe umeenda university, wewe umesoma, but whatever yenye umesomea is not what you're doing right now.
Can I tell you this? Eh?
Yes.
Even before I answer your question, my uncle happens now to be a role model when it comes to education.
Yes.
My uncle is a graduate wa, I think, agriculture. Nimempata akifunza high school agriculture and biology. Amekuwa akifunza for a few high schools including kwenye nilikuwa nasomea, but sasa yeye alikuwa anasoma kitambo, alikuwa anafunza kitambo, alikuwa anafunza auntie yangu, eh? Sister yake sasa. So yeye aligraduate, alikuwa amesomea University of Nairobi kitambo sana, ilikuwa amegraduate kabla ya before 2000, but amestruggle kupata job mzuri yenye itamlipa kulingana na masomo yake, eh, until in 2014, if I'm not wrong.
Kulingana na makaratasi zake. Okay. Yes. Yes.
2014, that's when he got employed at Equity.
Oh, okay.
Yes. So mtu kusema ati usiende shule, hiyo hiyo hapana.
Sababu hakuna kazi.
You need to be wise. And again, shule huendangi tu kupata makaratasi. There is more to papers, eh?
To learn from there.
So hiyo wa kudanganywa ati sijui usiende, hapana, hapana. At the same time, there is something that you've touched na it was misquoted.
Yes.
Of course, it was misquoted for personal interest that Rigathi came and said hakuna kazi.
Hakuna kazi.
No, this is what he meant. Hakuna kazi za kuajiriwa kwa ofisi.
Ni ujisort. You find something to do.
Tunaelewana? Kila mtu anakuanga na ile aspiration ama ile mindset ya nikitoka high school, nikitoka university naingia direct kwa ofisi.
Yes. Kwa white collar job.
A white collar job, mahali una swing na kiti and all that, eh?
Yes.
That's now the jobs zenye
Graduates wanafikiria watapata.
na hizo ndizo walikuwa wanaambiwa hizo hakuna.
Hizo hakuna.
So it's up to you to think of something else that you can do.
And create even employment.
Yes. And again, we need now to erase that mind ya ati lazima uajiriwe. Sio lazima uajiriwe. You got that education, you got that knowledge, use it to as well create yourself a job and also create a job for your neighbor. And that's why you are always given. I think ukigraduate unaambiangwa now you've been given now the power to sijui to read and sijui what.
Yes.
Kitu kama hiyo, sikumbuki, ni long time since I did that.
Hapo mnarusha hizo juu.
Si ndio?
Yes.
Apart from that, ukigraduate kuna ile project yenye watu hufanya. Kwani what was the essence of you doing that project?
Ndio upate experience, upate knowledge, ndio uweze kujifanyia even after umetoka.
That project I usually tell okay, now itabidi niguze hii, eh? After 2015, after I graduated, I started teaching In the same college that I was
Yes. Yes. Nice.
learning, eh? I was schooling at. Eh? So I used to tell my students, kindly, ile project yenye unafanya, ensure that it's a project that you yourself you can implement. Usikuwe utafanya project, utaandika project specifically ya kwenda kupeleka kwa KNEC, ikae tu huko juu. Hawa watu wenye wako na pesa, my friend,
Kama actuarial science.
leave that one alone. Unaona business gurus, eh?
Yes.
That's where they go and get those projects, those business ideas.
True, by the way.
Yes, juu zimewekwa pale kwa archives.
Yeah, true. Yeah, because I remember there's how many minutes? How many minutes? That too. Oh, I remember we did a project. I did programming and we did a project ya govern how people enter into a club that we don't have, hakuna nini, hakuna security, but without an ID hawezi ingia. Naona so hiyo the system ilikuwanga ya kuweka kama hauna ID inakuweka nje, and nilifanya a very good project and the project was taken, my friend.
Now, why didn't you? That is exactly what happens. And I used to tell them, I used to tell them each and every day that that is exactly what happens.
Yes, I think they're taking advantage of the Yes.
Wewe unafanya, unaweka mind hapo, unajaribu kufikiria kitu yenye unaweza fanya ili we put up in writings, eh?
Yes.
Lakini sasa wewe juu ni mjinga, unaifanya for the purposes of KNEC, for the purposes of the examining body, right?
No man. Yes.
But wao wanaona business opportunity.
Opportunity.
Actually kuna a level yenye huwa tunafanya hadi business plans. Why was the need ya kufanya hiyo business plan? What was the need ya kufanya entrepreneurship? Yeah? In other words, the deputy president was trying now to bring this mentality that stop relying on being employed. Think of what you can do to employ yourself.
Yourself. Nice, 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 nice.
Unaona?
Yes.
So mimi nikaamua sasa wacha nijiemploy, nianze kampuni yangu ya events.
Nice.
I have my running company ya events.
Unaweza isema tu hapa.
Inaitwa Kewa Events. I work under Kewa.
Okay. Kewa. Kewa Events.
Yeah, Kewa Events. We do provide all the services zenye sound, DJing, MCing, catering services, decorations, tents and chairs, lighting.
Sound, DJing. So if a person akiita tu Kewa Events kama ako na tuseme wedding, ameita nini na nini na nini?
Yes. Hizo vitu zote zenye zinaweza fanya wedding ikuwe successful.
Oh, nice.
Yes.
Hadi what we call deco.
Yes, decorations, hizo vitu zote all in one. And including event planning and management.
Nice. Nice, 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 nice.
Yes. So that's what I decided now because I've been preaching this wine, let me not take water.
Just take the wine.
I take the wine na isonge ikisonge.
Ikisonga. So we have vijana, they are graduates na wanazurura zurura tu huku nje. They say, we have no jobs. Sisi tuko tu tunangoja serikali ifanye maneno.
So
Maybe we can give them a parting shot.
I know what most of them will say, that these projects will need some money. But when I was teaching, I used to give them a hint of how to get that money. I used to tell them, like now for instance, let me start by you. Wakati ulikuwa unasoma ukiwa college, ulikuwa unatumia pocket ya how much? Pocket money? How much?
Mi nimejisomesha.
Oh, wewe umejisomesha, eh?
Yes.
Okay, that's a different case.
Sasa nilikuwa my own boss.
You are your own sponsor.
Yes.
Now, let's take an example. Most of them utapata kuna watu nilikuwa nauliza that question regularly kwa class, eh? Na unapata huyo mtu mwenye anakwambia hivyo amelipiwa nyumba, amepewa food na kila kitu. So hii pocket money ni ile yenye yake ya kukaa nayo, ati unajifeel uko na pesa, eh? Unasikia mmoja atakwambia anapewa 5000, mwingine anapewa 10, mwingine anapewa 3.
Yeah, kuna wenye wanapewa more than that. Yes.
So I used to tell them, na juu uko na hizi vitu zote, hii pesa ukitumiwa 5000, why don't you take 4000 uweke kwa fixed account?
Usave.
You save that, ubaki na 1000 ya kujispoil.
By the way, I think we have a very poor saving habits.
Savings. Yeah.
Unaona? Because I think even to curb hii story yote ya watu kusota and all that, maybe if you can, we can teach our kids Kuanza kusave wakiwa wadogo. I think tunaweza saidia so many people, si ndio?
True. And that's what I was trying now to invest on. You see, juu unauliza mtu anakwambia, "Hey, economy imekuwa mbaya." Na sasa hiyo ni time, ni kitambo, time ya regime ya Uhuru. Lakini unasikia kila mtu akisema, "Hey, bado economy ni mbaya." Unasikia huyo mtu anaenda kulewa sijui, unapata amespend over 3000. So nilikuwa nawaambia ukisave hiyo 4000 out of the 5000, per year utakuwa na how much?
Yaani pesa poa.
Exactly. Unasoma for 2 years. Juu by then nilikuwa nafunza wenye wanasoma for 2 years, eh? So ukitoka hapo you are guaranteed of
Capital, you can start something.
Ukiwa na that amount uende uambie babako, mimi niko na hii business idea na naiplan hivi na hivi na hivi na hivi. You give him that framework yote juu ulikuwa umetengeneza ile business plan, eh? Then umwambie now inahitaji tu 500,000, and out of the 500,000 I have 300,000. Do you want to tell me that your father hawezi ama mzazi hawezi kupatia?
Atakupatia even more than that.
Exactly. Juu ameona, then akuuliza, how did you get that money? Umwambie nao ile pesa yenye ulikuwa unanitumia nini ya pocket money, nilikuwa na save hii, hii ndio nilikuwa na spend.
Una earn respect hapo hapo.
Ataona hata wewe uko na akili, si ndio?
Kuna akili. Yes.
Hutakosa pesa ya
Nice. So, yes, mmesikia. That's an awesome, awesome idea, manze. If we can teach our kids, hii, tuseme we have what we call a saving nation. A saving nation, a saving family, itakuwa fiti sana.
It will be awesome. Actually, I remember there is one lady that I taught, na anafanyanga kwa insurance, anafanyanga na I think I see kitu kama hiyo, eh?
Yes.
Sikumbuki vizuri hiyo jina.
I see.
I see Lion, I think. And I remember one time alikuja kuniuzia insurance policy. Akaniambia this is where we should be heading. But in Kenya it's so tough selling an insurance policy.
Nice. Sana.
Reason being, we don't have saving habit.
True.
We are so poor when it comes to saving.
True.
Si ndio? So akaniambia in these developed countries kwenye insurance inakuanga so good, eh?
Yes.
Ama kwenye imethrive vizuri, unapatanga hakuna mtu mdogo utapata akienda adventure, because at that youthful stage that's when you are so energetic, eh?
Yes. True. Yes.
Hiyo ndio time yenye anafanya kazi. Na ukiangalia ni ukweli juu just have a look at wale wazungu wote wenye wanakujanga kutembea Kenya.
True. Yes, umenifanya nikumbuke, there's a meeting we went some time back. Na tulikuwa tu wales and then tulikuwa na wazungu na walikuwa pia kids. So tukitoka they asked, and you guys, where's your car? Where's your car? Tukamwambia here we have a walking nation.
That's true.
So wakatoka wakidrive, sisi tukatoka na foot subish.
It shouldn't be that way actually.
No, no. So maybe we can tell them how much can you save in a day? Ndio, if we can, tuseme if we start a saving habit, tuseme we can be saving 20 shillings in a day. How much is that in a week?
That's 140.
Even 50, even 50 bob in a day, how much is that in a week?
And na hakuna pesa kidogo by the way when it comes to saving, eh?
Yes. You save all that, you make sure you save all every day in a month, itakuwa pesa ngapi? Then accumulate that in a year, itakuwa pesa ngapi?
True.
Naona utakuwa na pesa fiti. And tutaacha hii tabia ya watu kusema hakuna kazi, si ndio? So DJ Nan are happy to get that information. That's what I wanted, si ndio? Kuonyesha watu unaweza kuwa uko na degree na wewe unakuwa DJ. Kwa nini? You do something extra, si ndio? Hakuna kazi. So what else do you do ndio tukimaliza hii kitu tukimaliza?
So apart from teaching, I also supply tissues, serviettes na hizo vitu zote to organizations, to households. Yes, and I do delivery within Juja and Thika.
Nice. So kama kuna mtu anataka hizo zinaitangwa aje?
Zinaitangwa toiletries.
Sawa. Hivyo venye amesema sitaki kung'oa. Ati to?
Toiletries.
Ati?
Toiletries.
Toiletries. So yes.
Najua ulikuwa unarudilia hivyo ili uone kama nitakosea, siwezi.
Toiletries.
So if you are in need of them manze, you can call DJ Nan. Tutaweka namba yake hapo. Anaweza, you can just share your number so that
Yes, my number is 0704 161967. Hiyo ni my private number. Ya biashara ni 0710 136 993.
Very nice. So if you want to get in touch with him, you can just call that number. We'll pin the number hapa kwa screen so that you can get the number easily. Sawa sawa. So DJ Nan, event inalipa, DJ inalipa, na unafanya pia biashara.
Event ulipa. Vizuri sana, vizuri. Yes. Apart from that, by the way, me I'm a jack of all trades.
That's awesome.
Huwa nauza mashamba. Naona ubao wako ni kucheka.
Pana umenikumbusha tu ile katuni ya nini?
Ya jack of all trades.
Jack of all trades ya Safaricom.
Yeah, I also do it.
Yeah. So you do everything.
Yes.
So nice. Wacha tujitume. Wacha vijana wajitume, si ndio?
Inabidi.
Because whatever you sow saizi ndio utakula ukiwa uzeeni.
You're going to.
So if you don't save anything right now, you will suffer. Sawa sawa. So DJ Nan, thank you for your time.
Thank you.
Thank you for giving us even this opportunity to get your story for FFL show.
Thank you so much.
So nataka uangalie kwa hii kamera, wapatie parting shot how they can get you na waambie subscribe to FFL show.
Aya, thank you so much, and thank you so much for coming. Viewers, listeners, please ensure that you was one, start by subscribing to this show. Let's always so show. And is it show so appreciation?
FFL show.
Show appreciation to anyone, these content creators, and you're doing good. I've seen your work na nimeona there is some quality in it. Eh?
Nice, thank you.
Yes, thank you so much. To the young generation out there, kindly acheni tujitume. Yes, that is the only way out.
Nice.
Don't expect that job will get you. Hakuna kazi za kupata. It's up to you uende uitafute and you work for it. Again, how I wish that you stop thinking of being employed, but you think of employing yourself and others. Yes.
Yes.
So na pia kama mko na magigs, mi niko ready available, tuchape hiyo gig. Uko na wedding, uko na dowry, uko na parental blessings, hizo vitu zote nakuja na package, na iko tu fiti sana eh.
Hujaambia social media handles.
My social media handles, DJ Nan Official. Yeah, I think sasa nimechange kwa kila kitu ni Nan Official. Kwa Facebook, Facebook kwanza imekataa. Instagram Nan Official, DJ Nan Official na Nan ni NAN. YouTube ni DJ Nan Official. Yes, na pia TikTok ni DJ Nan Official. Yes.
Very nice, very nice, very, very nice. So guys, mmesikia story ya DJ Nan Official, the way amework hard, ni jack of all trades, so he's a graduate na bado yeye ni DJ. So kijana, usifikirie ati unasoma hapo hivyo campus ati ni bure. Just after that, just find something else you can do, eh? Enye sana sana itakuwa your passion. And then usingoje kuandikwa, tafuta, usingoje kuandika, fanya nini? Just find something to do. Sawa sawa. God ata bless the works of your hands. Wakati unafanya something na God anafanya nini? Ana bless. So imekuwa nice. Thank you so much, DJ Nan.
Yes, thank you.
Yes. Imekuwa nice, imekuwa true. So for subscribers manze, tuendelee kusubscribe, and for the returning subscribers, thank you, thank you. Let's continue sharing this content and then tutasaidia one person ama two people ama a family ama a village pale, and then they find something to do. Sawa sawa. So thank you. It's a wrap. See you in another episode.
Show. FFL Show.